Hapana, mimi siwezi kukubali hivyo, sikubali hivyo. Wamekufa aina zote. Kwa mfano vile kuna shehe kafa, kuna katoto kadogo kafa, nasikia kuna mama mmoja tu mzee naye kafa. Kwa hiyo CCM wanafurahi sana wanapoona tunarumbana kwenye mambo ya dini na mambo ya ukabila kabila, sijui Zanzibari na nini. Kwao ni sherehe kubwa mno. Sasa hivi tutokeni kabisa huko na tusijadili hata haya mambo sijui mashehe manini. Sisi tupigeni kwenye maandamano, uone kama nani atakuja kututoa kwenye ramani. Kwa mfano kama leo hii trend ya mawaziri waziri itupilieni mbali, achaneni nayo. Sisi tukomaeni kwenye maandamano yetu, achane nayo. Wamejitai, wanaleta trend ya mawaziri ili nini? Ili tutoke kwenye mstari. Hawatutoi kwenye mstari. Sisi tupigane kwenye maandamano yetu tu, yaani tusitoke kwenye mstari wa maandamano. Uwe Mkristu, uwe Muislamu, uwe nani. Huyu mama kafanya makosa makubwa mno. Huwezi ukawaua Watanzania wa kuanzia miaka 19 kwenda 20 ukawaua 20,000 wakati wewe mwenyewe una miaka 70. Wewe uliowaua una faida tena ya kuishi, kwa sababu una miaka miwili tu unakufa. Unaenda unawaua watoto waliokuwa na ndoto ya kuitwa babu, unawaua watoto waliokuwa na ndoto ya kuitwa baba. Leo umewafifisha historia yao, unaacha historia ya Abduli anaenda kuitwa babu, wenzako 20,000 unawaua. Hafai katika jamii yule mama, hafai hata dakika moja. Najua maneno haya wengine wanaweza wakasema kwamba na nini, hafai hata dakika moja. Huwezi ukaua watu 20,000 alafu bado uwaongelei. Na Sheponda, na nukuu maneno ya Sheponda. Sheponda anasema rais amefanya makosa makubwa sana kuongelea upande waliouliwa. Rais kafanya makosa makubwa sana kuongelea upande wa waliouliwa tu. Kwa nini rais hajagusia walioua? Swali na nyie wote swali. Mimi nimemaliza. Samahani sana ambao huwa nawakera. Najua kuna watu huwa nawakera wanaopigaga kelele, wow, ili zee linaongea sana, lakini samahani, mimi naondoka. Wale mnaosemaga ili zee linaongea sana mimi naondoka. Mimi naondoka. Lakini kaeni na hilo swali. Sheponda ameacha maneno mazuri sana. Kwa nini rais kaongelea, katoa pole kwa waliofiwa? Kwa nini hajaongelea walioua? Na walioua wameonekana wengine, kwa nini hajaongelea? Kaeni nalo hilo swali. Na nyewe UVCCM mnaosikiliza hapa, nendeni mkamfikishie huko. Mkamfikishie huko. Mimi najua kuna watu waga na wakera sana hapa, wengi tu. Najua hilo. Najua hilo. Mnaogopa tu kuandika comment. Andikeni. Mkiendaga kwa Nuruvazi, si mnaendaga mnaanza kujiachia comment huko. Andikeni na hapa muone. Ninayo mamlaka. Nimepewa na J, ninayo. Andikeni tu hapa muone. Nasoma tu mimi hapa. Nasoma tu hapa, alafu nawatandika nyundo. Sasa mimi naondoka, ila ujumbe ndio huo hapo. Jeshi la wananchi limepokea barua ya majenzi na limesema tutalindwa. Sasa kazi kwao. Ila voice ipo. Nikitulia baadaye nitaiweka nikifungua hilo live yangu kwenye saa 2 za kibongo au saa ngapi nitaiweka, tawawekea muisikilize, tawawekea. Tuko vizuri. Tuko vizuri jamani, tumeshashinda sisi. Tumeshashinda hapa napokuambia. Yani hapa tunakwenda kupewa katiba mpya na uchaguzi unarudiwa. Mimi nawaambieni, mtaniambia hapa, mtasema, kwa sababu huyu kijana mbinu aliyokuja nayo ni mbinu hatari sana ambayo haijawahi kufanywa kwenye maandamano, na barua aliyoisambaza kwenye mataifa inasema hivi, watalii msije nchini, kutakuwa na maandamano ambayo yatavunja rekodi Afrika nzima, maandamano ambayo ya kihistoria. Unacheki walivyoambiwa wazungu, maandamano ya kihistoria, na kweli yanakwenda kuwa maandamano ya kihistoria kwa sababu hakuna uuaji tena. Yaani mimi nawaambieni, tukifanya makosa ya kuogopa polisi, haki ya Mungu, mimi nakwambia, yani si nitatoa wapi hayo machozi. Tusimuogope polisi yoyote sasa hivi, tusimuogope polisi yoyote kwa sababu tumeshashinda. Tumeshashinda kwa sababu kuna barua zime, yani jeshini tumepeleka email. Jeshini tumepeleka email kwa Mkunda, tumepeleka kwa huyu Mzanzibari anayekaa na gara la silaha, na voice iliyopo ya huyu anayekaa na gara la silaha.
Ndio tumemwambia yeye kabisa tunaandamana. Mbona CCM nao wenyewe wanataka kuandamana tarehe tuliyoichagua sisi? Kwa sababu sisi ndio tumekuwa wa kwanza kuleta barua. Tumesema hivyo kwenye jeshi la polisi. Sisi tumekuwa wa kwanza kuleta barua ya maandamano. Kwa nini na wenyewe wameanzisha kampeni ya maandamano? Sisi tunatoa taarifa ili tusife tena. Kwa hiyo tunawajulisha wanajeshi, sisi hatutaki tena nini, njooni mtulinde. Sisi tunataka kuandamana kwa amani kabisa, hatutaki kupiga mtu, njooni mtulinde. Ndio barua ilivyoandikwa kwenda jeshini, kwamba sisi ndio tulikuwa wa kwanza kutuma barua. Kwa nini na wenyewe wanaanza kuandaa maandamano? Wakatalieni. Ndio barua ya majenzi nasema hivyo. Umeona? Sasa sisi uzuri tunayo voice. Voice ya mkuu wa majeshi ipo. Voice ya mkuu wa polisi ipo. Voice ya ofisi ya waziri mkuu ipo. Voice ya Ikulu ipo. Kudadadeke. Tumekaba kona zote. Tumekaba kona zote. Alafu saizi tumeparalyze sasa upande wa utalii. Tunakwenda taratibu, tumeanza na utalii, yani tutaparalyze kila sehemu. Nadhani mmemsikia rais wa majenzi. Hii ni phase 1. Phase 2 inakuja ambayo itakuwa hatari sana. Nadhani mlisikia. Wote mlisikia. Kwa hiyo sasa hapa mchawi ni namba. Yaani tukitoka wengi kwishine. Tukitoka wengi ni kwishine, ukisikia ni kwishine. Tukitoka wengi tumemaliza biashara, kwa sababu sisi tutakapotoka tutatoka siku ya kurudi nyumbani, tunahakikisha yale mabango tulivyoandika ndivyo tulivyotekelezewa. Na kubwa kabisa ni kwamba tunataka katiba mpya na bila masharti yoyote. Ipo kwa Warioba, ipo kwa Warioba. Mbona Nepal walimchagua Warioba wao kule yule mama? Mbona Nepal walifanya siku ile ile? Kwa nini sisi tushindwe? Sisi tuna tatizo gani? Kwa nini sisi tushindwe? Na mmesikia jana uchambuzi wa Abil and Kabil. Ngoja nilitaje jina lake vizuri. Abil and Kabil. Nadhani mmesikia. Au nitumie voice yake. Nitumie voice yake. Nataka nitumie voice yake. Nataka nitumie voice yake kwamba leo niliongea.
Watu wanasema ndio. Tumie.
Anyway nimesikia.
Ni wa mbavu.
Mnasikia, yani sisi tunachotakiwa sasa hivi yale mabango tutakayoyaandaa yatakapokuwa yameandikwa ndipo tutakapotekelezewa. Tusirudi nyumbani. Wale CCM kama wataandamana watachoka, sisi tusichoke, kwa sababu tunatakiwa tuwe wengi sana, wengi sana. Dar es Salaam wakitoka watu kama 300,000, yani tutakuwa tumefanikisha jambo letu vizuri, kwa sababu tutalindwa na wanajeshi wa JWT. Tumepeleka barua, tunaomba ulinzi wa jeshi kwa sababu yasitokee maafa tena, kwa sababu nyie ndio kazi yenu kutulinda wananchi, kama kwa mujibu wa maneno yanavyojieleza. Ndio barua iliyoenda leo, kwa sababu ile W inasimama kwetu sisi. Sisi ni wananchi. Kwa nini wamefanya uzembe wa hali ya juu tukauliwa watu 20,000? Lina faida gani jeshi katika nchi yetu? Limefanya uzembe gani? Kwa sababu kwenye kesi za The Hague ni lazima washirikishwe, kwa sababu wao ndio wanatulinda. Kwa nini tuuliwe 20,000? Alafu mtu anakuja na hoja ya kituo cha mafuta. Yaani mtu anayekuja na hoja ya kituo cha mafuta, ondoka kwenye hiyo live. Ondoka kwenye hiyo live, ondoka sana, achana naye. Na waambieni wote hapa, mkikuta mtu anaongelea kisima cha mafuta au mabasi kuchomwa, ni mpumbavu wa hali ya juu. Kwani amwangalii maandamano ya nchi zingine? Hakuna mtu anayeandaa kuchoma, kupiga, hakuna. Hakuna kwenye nchi hizi za kifujofujo hizi. Amerika Kusini, Asia na Afrika tunaishi maisha ya kufanana. Baadhi ya nchi Amerika Kusini, nikisema Amerika Kusini, labda wengine ambao labda mjaenda shule kidogo, nikisema Amerika Kusini nakusudia hivi vinchi kama Peru, Bolivia, sijui utavisikia sikia vinchi vya Colombia, sijui El Salvador. Ni vinchi vinaishi kama sisi tu. Usije ukasikia jina hilo ukasema na wewe uende ukaishi huko. Tunaishi kama sisi tu. Na ukija kwenye upande wa Asia kama unavyosikia si Bangladesh, Nepal, Sri Lanka, tunaishi kama sisi. Umenielewa? Ndio maana unaona fujo ni lazima mabarabarani, kuchoma ni lazima. Mmeona Morocco, Morocco amechoma benki ngapi? Karibu benki 3 si 4. Mbona hawajauliwa wengi hivyo? Ha? Mexico mmeona jana wamebomoa bomoa na piga piga tu njiani, lakini wana majeruhi 100. Tena wenyewe hawajafa hata mmoja, majeruhi 100 Mexico. Hebu fikiria kwa sababu gani? Walikuwa wanapambana na maji ya kuwasha, walikuwa wanapambana na maji ya kuwasha, wanapambana na mabomu ya machozi. Ndio sheria za kila nchi. Unapowatuliza wananchi wako, tumia silaha ambazo zitawajeruhi, sio zitawaua. Tumia silaha za kuwajeruhi, risasi za plastiki, mabomu ya machozi, maji ya kuwasha. Kwa nini sisi Tanzania tumetumia bastola, tumetumia bunduki za kuulia tembo? Kwa nini sisi tumetumia bunduki za kuulia tembo? Hebu angalieni kile kichwa cha yule jamaa kilivyosambaratika. Ile ni ya tembo. Ile ni ya tembo ile. Ile ni ya tembo. Na kwa nini mama anaposimama kwenye jukwaa hawazungumzii wauaji? Kwa nini? Yaani wasanii wamemuona MC Pilipili ni wa muhimu kuliko ule ubongo uliotolewa, kuliko zile maiti za Mwananyamala. Hao wasanii wakataeni. Wasanii kila mtu pole MC Pilipili, Pilipili, Pilipili wa nini? Wakati tuna maiti karibia 300 zimeonekana Mwananyamala, mnaenda kwa MC Pilipili. Ha? Nchi gani sasa hii? Nchi gani inabagua wananchi wake? Huyo MC Pilipili ana faida gani katika Tanzania? Mnaacha timu ya vijana 10,000, alafu mnaenda kupongeza MC Pilipili? He? Yaani nchi ya ovyo kweli kweli. Tutokeni wengi. Mmeona leo kuna mama mmoja sijui alikuwa rais wa Bangladesh, kahukumiwa kunyongwa na kaua watu 1000 tu. Sasa huyo wa kwetu aliyeua 10,000 tena sio 10,000, yasemekana ni zaidi. Kaua watu 1000, kahukumiwa kunyongwa. Nadhani mmeona leo. Aya, huyu wetu 10,000. Si mnamuona mama saizi?
Wewe nize wenyewe.
Mpaka nguvu hana. Kuna nimeona clip moja, sijui alikuwa sijui bungeni, anaomba maji. Anaomba maji. Yale maji yana maana kubwa sana kwa ambao wanasoma psychology. Yale maji yaliyoomba yana maana kubwa sana. Kwa sababu huwezi ukaomba maji kwa sauti mbele ya mic. Mnaishanielewa? Sijui mnanielewa? Huwezi ukaomba maji ya kunywa kwa kutumia mic ukiwa kiongozi. Mara nyingi huwa anakuja pale yule mpambe unamnongoneza kwa sikio. Sijui mnanielewa? Kiongozi yoyote akiwa anataka maji ananongonezaga kwa sikio, atumii maiki. Ukiona mtu anatumia maiki ina maana kuna mchanganyiko fulani pale, mtu hayuko sawa. Sijui kama mmeelewa hapo. Tafuteni hotuba zote za viongozi ambaye anaomba maji. Ukikuta kiongozi anaomba maji kwenye maiki kwamba naomba maji ya kunywa, hakuna. Hakuna. Mara nyingi anakuja mpambe pale pembeni ana nini? Si tunaona hata kina Lissu wakiwa wanahutubia, utamuona tu mpambe pale unanong'onea, unaona chupa imekuja. Umeona? Lakini hauwezi kuombea maji kwenye maiki. Kuombea maji kwenye maiki ni dalili ya kuchanganyikiwa. Wewe siwezi nikawa nahutubia kama hapa navyowahutubieni nyinyi hapa eti humu kwenye TikTok eti naomba maji. Sasa nyenyewe mtasema huyu naye vipi huyu, hii si ilikuwa inatakiwa nini? Umeona? Kwa hiyo sijui kama mnanielewa hapo.
Kuelewa tunaelewa.
Nendeni muangalie YouTube, tafuteni viongozi wote ambao wameomba maji uone kama ameombea kwenye mic. Hauwezi. Ukiombea kwenye mic ni dalili ya kuchanganyikiwa. Jamani, zile maiti. Zile maiti.
Sama unaonaga hata Kikwete akiwa anaomba maji anampiga jicho moja tu Ridhiwani, unaona Ridhiwani huyo kapanda na chupa.
Ndio. Mimi kuna siku nilikuwa naendesha pikipiki.
Nilitereza kidogo nikampitia mama mmoja alikuwa anauza machungwa. Sikumgonga kwa pikipiki, nilimgonga kwa mguu. Moyo wangu ulifadhaika na akufa huyo, alidondoka tu akaparayo barabarani akachubuka. Moyo wangu ulifadhaika kweli siku hiyo, yani sijalala ndani, moyo unadunda tu. Nikamchukua haraka haraka ili asiende polisi, nikampa pesa. Lakini moyo unatetemeka. Sasa hivi ningekuwa nimeua watu 10,000 ningekuwepo hai kweli? Mimi ningekuwa nishakufa. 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 Yaani mama hana furaha. Wale na anayoyaona maiti maiti yanapotokeza hivi. Hey, sijui. Okay, asanteni sana. Mimi nimeshafika, ngoja nile pause. Hey. Haya jamani, nondo ziendelee. Watu wako 900 hapo. Nondo ziendelee. Baadaye baadaye. Tarudi tena baadaye, ndio nimefika home. Simuona kama pana utulivu saizi.
Jamani, usituache. Endelea mzee, tunatamani uendelee kuongea.
Baadaye.
Tunatamani uendelee kuongea.
Nitarudi. Nitarudi basi, tarudi, hamna noma, tarudi. Tarudi baadaye. John, tarudi baadaye.
Yaani
Sio muda mrefu sana tarudi.
kakasema ulivyoongea kwamba mtu ameua kuua watu 10,000 na anapumua.
Eh?
Yaani mimi kila siku najiuliza, hivyo mtu umeua watu 10,000 bado una hema? Ha, huyu mama ana roho ngumu. Shetani mwenyewe anashangaa.
Huyo anasema usishuke. Labda nizime mic afu niache kichwa hapo. Lakini sitaongea mimi.
Usiondoke, usiondoke.
Okay, basi poa.
Mimi ngoja niwaambie, yule mama wana hana raha.
Nitazima mic.
Hii kusema eti ana roho ngumu hana raha, ana raha. Yule mama wana hana raha. Hebu niambie, ulizoea unatoka public hivi, oh wanangu wa Tanzania, unawapungia mikono, umesimama masokoni watu wanakuimbia mama mama, alafu leo kila unapoenda lazima drone zizunguke ile sehemu uliopo, maaskari wameshika bunduki. Yani umeona ile sura yake ilivyokuwa imepotea ghafla. Kwa sababu gani? Yani moyo wake huna raha, hata ukiwa na mabillions kama huna amani, kama huna yani hana haki yule wala hana amani. Kwa pale alipo msiseme eti analala ana raha, hana raha. Ni vile tu ndo lazima avae mask ya uongo kuonyesha kila kitu is okay, lakini kusema eti ana raha, hana raha. Huwezi kuwa na raha kwa staili ile. Una uhuru, ndio tunagomba, tunapigania hapa haki na uhuru wetu. Huna uhuru, yani unaenda sehemu unaongea tu lakini roho yako haiko sawa. Kwanza ngoja niwaambie ndugu zangu, hapa tujisifie kwanza, ushindi tushapata.
Basi mimi
Hichi alichokifanya tu leo. Sama akasema tusizungumzie habari ya uteuzi wake, lakini waambie ndugu zangu watakaoenda kumtoa yule mama hao hao CCM wenyewe.
jamani, kwa taarifa hapa
Anko Sama, Anko Sama, Anko Sama,
live sina live hii.
Anko Sama,